Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwenye ofisi yetu ndogo ya Dar es Salaam. Kuna taarifa fupi tu tunataka kutoa kwa umma kutokana na mvua nyingi zinazoendelea hapa nchini sasa hivi. Yapo maeneo ambayo yamepata mafuriko na miundombinu ya elimu kuharibika kabisa. Maeneo kama Rufiji, Kibiti na baadhi ya maeneo mengine. Kutokana na athari hizo, wanafunzi wameondolewa shuleni na zile shule kufungwa kwa sasa hivi. Tunatoa wito kwa shule ambazo zinaweza kuwapokea wanafunzi ziwapokee. Taarifa zao zinaweza zikafuata baadaye, lakini kadri tunavyoweza tungependa wanafunzi waendelee kusoma, hasa wale wanafunzi ambao wako katika madarasa yanayokaribia kufanya mitihani. Kwa kama shule imefungwa katika eneo ambalo mafuriko yamezidi na maji yamejaa, familia zimehama kule walikohamia, kama kuna usalama na kuna shule iko karibu, zile shule ziwapokee wale wanafunzi, alafu taarifa zao kutumia maafisa elimu kata, taarifa zao zitafutwe ziwekwe pale. Mbele ya safari tutajua kama wanafunzi watahama kwa kudumu kuhamia shule hizo au watapata tu elimu alafu baadaye watahamia shule nyingine. Na hili tunalifanya hata kwa shule binafsi. Iko shule moja binafsi ambayo kwa kweli imeharibiwa kabisa kutokana na maporomoko. Tumemwagiza kamishna wa elimu awasiliane na mmiliki wa shule, na mimi natoa wito kwa wazazi wa wanafunzi walioko kule kwamba tuko tayari kusaidiana nao ili kutafuta mahali pengine watakaposoma kwenye shule binafsi ambazo kamishna wa elimu anaweza akazifikia mahali popote hapa nchini. Kwa kama mzazi anataka kumhamisha mtoto kwenye shule ambayo imeharibika kabisa, tutaangalia taratibu na mwenye shule ile ili watoto waendelee kusoma kadri inavyowezekana. Kwa hiyo shule za umma hata shule binafsi tungependa kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba shughuli za utoaji wa elimu hazikwami. Hata hivyo, wakati wa mvua wakati mwingine inaweza ikawa ni hatari sana kwa watoto kwenda shule. Kuna wakati mvua zinanyesha nyingi sana, barabara zinajaa maji. Tumeona mabasi ya shule mengine yameingia kwenye barabara ambazo maji yamefika karibu na madirisha. Kwa hiyo tunatoa wito na kamishna atatoa maelekezo, kamishna wa elimu, kwamba wakati hali ya hewa ikionekana si nzuri na ni hatari kwa watoto kutoka nyumbani kwenda shuleni, wazazi wana haki ya kuambia watoto wao wasiende shuleni, na shule zinazohusika ziangalie siku hizo zisihesabiwe katika shule za kufundisha ili kutafuta namna ya kufidia watoto kwenda shuleni. Kitu cha kwanza kabisa kuliko vyote ni usalama wa watoto wetu, usalama wa wafanyakazi katika taasisi zetu za elimu zote. Kwa hiyo walimu wakuu wote wanaweza kwa kuangalia na kutathmini hali ilivyo kwa kipindi kile kuzuia masomo kwa siku moja au siku mbili kulingana na hali ya hewa inavyoendelea ili watoto wasome. Hili tatizo liko zaidi kwa shule binafsi kwa sababu wazazi wanachagua shule wanayoitaka, wakati mwingine shule inakuwa mbali sana nyumbani. Sasa kwa mfano, familia iko Kimara lakini wamependelea mtoto wao asome kwenye shule iliyoko mjini kabisa au iliyoko Mikocheni kwa mfano. Wakati wa mvua nyingi usafiri wa watoto unaweza kuwa ni hatari. Kamishna wa elimu atatoa mwongozo na vile vile ataruhusu mabadiliko kidogo katika kalenda ya ufundishaji ili kuhakikisha kwamba swala hili la mvua zikizidi tunapisha ili watoto wasiumie waweze kuendelea na masomo baadaye mvua zitakapokuwa zimetulia. Na tunatoa wito kwa waendeshaji wa magari ya wanafunzi. Kwa kweli magari yote kwa jumla yake, lakini magari ya wanafunzi wachukue tahadhari kubwa. Kama kuna dalili zote za hatari waache kutoa magari. Wasiingize magari kwenye maji, kwa sababu hatutaki tuje tusikie tumekuja kupoteza watoto kwa sababu tu tumekomaa kuwapeleka shuleni katika kipindi ambacho hakifai. Tunaendelea kufuatilia hali ya hewa kama tunavyopewa na mamlaka zinazohusika. Sisi kama wizara, na tungependa maafisa elimu katika ngazi zote wafuatilie na walimu wakuu wafuatilie mpaka hapo ambapo hali itakuwa imetulia, ili tuhakikishe kwamba kalenda inaenda vizuri. Cha muhimu tu ni kwamba kama itatokea shule imebidi iache masomo kwa siku moja kwa sababu mvua zilikuwa nyingi sana, au siku mbili au siku tatu, lazima kutafuta mkakati wa kufidia ule muda ambao masomo ya kutolewa. Na natoa pongezi nyingi sana kwa baadhi ya shule binafsi ambazo wenyewe kwa kuona hali ya hewa ilivyo na mvua zilivyo wamejaribu kusitisha kwa muda masomo ili kuepuka kuumiza, kuhatarisha maisha ya watoto na watu wengine wote ambao watakuwa wanasafiri kwa ajili ya elimu ya hapa nchini. Lengo letu kwa kweli ni kwamba watoto wetu wasome na waendelee kusoma, lakini Usalama wa watoto lazima uwe namba moja. Kwa yale maeneo ambayo miundombinu imeharibiwa kwa shule za serikali, tayari tumeweka mpango kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunarudisha ile miundombinu, lakini tutarudisha katika yale maeneo ambayo tutahakikishiwa kwamba ni salama, kwa sababu kuna maeneo ya mabonde ambayo mvua zikinyesha shule zina maji yanajaa, na tulienda kutembelea sehemu nyingine kulikuwa na barabara, lakini sasa hivi huwezi kwenda bila kutumia boti. Kwa hiyo tutafuata ushauri wa mamlaka husika ili shule zitajengwa katika maeneo ambayo hakutakuwa na uharibifu kama huo tena. Matumaini yetu ni kwamba swala hili litapita haraka na utoaji wa elimu utaendelea kama kawaida. Asanteni sana.
Audio Jungle.